Good morning, my people, assalamu alaikum. This is Afande Deeno na leo nimetembelea kijana yangu mmoja hapa anajua kuchora. Kijamaa anaweza kuchora mpaka mahindi, anaitwa Karoli Arts. Good morning, sir.
Good morning.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea poa.
Hebu kwa urefu kidogo kwanza ujitambulishe, unakutanga nani?
Mi naitwa Joshua Karoli, lakini watu wengi wanajua kama Karoli Arts, juu ya kuchora.
Kuchora.
Yeah.
So ni msee artist wa kuchora.
Mimi ni msanii wa kuchora sana. So
Hii talent ulidiscover lini?
nikiwa raima manze nilikuwa napenda kuchora cartoons mbaya. Zile cartoons zote, Cartoon Network ni nini. Sasa kwa napenda kuchora sana. Nikigrow around class 5 tukaanza kufunzwa stories za talent CRE. So class 5.
Class 5.
So ndio nikajua kumbe kuna kitu inaitwa talent. Mimi nikajua kuchora ni kuchora. So from there manze nikachora Super Strikers nini nini until high school. Yeah, kumada chuo ndio nikaamua kuitake as a career. Yeah.
Wow. So after high school ulienda shule na inapatia na careers ama inafunza wasee kuchora kabisa, ama after high school what happened?
The funny thing is nikiwa chuo sasa nilipata high school nimeenda hapo Tukayole by the way. Nilipata kuna boys anachora anaitwa Deeno. Then anajulikana chuo mzima ati huyu ndio boys anajua kuchora. Mimi na chuo zote nimekuwa, mimi ninakuwa msanii wa kuchora. So nikataka kujua Deeno ni nani. Kapata na Deeno, boys anajua kuchora by the way, tukakuwa na a healthy competition. Alikuwa anachora, natokea fiti, mimi nachora natokea fiti. So from there ilikuwa like si ile compare chuki, ni compare kugrow. So by the time nafika form 3 nilikuwa nimechora Khaligraph. Kupost nikiwa high school, then mzee akanitafuta.
Ulichora Khaligraph ukiwa high school wewe? Nani, Khaligraph ama huyo jamaa?
Njo Khaligraph akanitafuta nikiwa high school.
Ukiwa high school.
Hiyo ni ile time sasa Yego imehit. Ilikuwa around 2015. 2015. So kukutana na Jones hapo, akapostingi kazi yangu, alafu akachukua picha akapeleka studio, plus akanijenga. So ikabaki motivation crazy sana.
Yeah! Khaligraph Jones, by the way, you support talent sana sana sana, nimemwona na ni msee mwingine anang'ang'ana sana kupush talent za Kenya. Feeling ilikuwanga je, umeona Khaligraph amechukua picha yako, amekukanja na above ameipost?
Sasa hiyo time kwanza nakumbuka nikirudi chuo, cause tulikutana na weekend. Hiyo Monday nilikuwa celeb mbaya. Juu hiyo picha nimetesa nayo Facebook mbaya.
Hadi Khaligraph Jones mwenyewe amepost.
Hadi Khaligraph amepost, yaani naambia hii ni nini imepostiwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
So kurudi chuo on Monday, nilikuwa celeb, hakuna mtu anijui.
Ehe.
Hey bro, nilikuona na Kali, nilikuona na Kali.
Ehe.
So
Why, it must be funny.
after hapo manze nikaamua sasa mimi na ma celeb nataka kukutana nao wote.
Ehe. Wote morali kagrow.
Ni kuwachora, yani sasa niko nani, it's easier like kuchora msee. Khaligraph ananipigia juu nilimchora tu. Motivation ikakuwa crazy.
Kakuja juu.
So hadi mamode wakanotice huyu Mori asomi.
Ni kuchora tu.
Huyu msee asomi, ni kuchora, ni kuchora.
Hey. Ehe.
So
So walifanyaje mamode sasa?
mamode mara ya kwanza unajua obviously walikuwa zile za masomo ndio everything.
No everything.
Usipoweka books mbele hii kuchora hizi kulisha. So which pia inakuongeza ka uoga. Juu yenyewe ukiangalia society yenye tuko ni masomo ndio
Haitambui kuchora sana.
So time nilikuja tokea kwa gazeti mara ya kwanza, actually before gazeti nilitokeanga interview KBC. KBC kulikuwa sasa that's the next year 2016.
Bado ukiwa high school ama sasa umemaliza high school?
So 2016 nikaitwa my first interview KBC. After interview kutokea wale wasee wa chuo wakaniita tena.
Hai.
Hebu kujiongelesha wasee huko.
Sasa hiyo ushamaliza form 4 sasa?
Yeah. So hiyo 2016 naitwa na Mamode nikuja niongelesha watu wa chuo niwaambie venye talent inaweza nisaidia, inaweza saidia watu and all that. Cause that same 2016 niliappear KBC plus nikaappear kwa papers.
Yeah?
So yeah, it was a very big deal.
Gazeti gani hiyo?
Ilikuwa The Standard.
The Standard.
Yeah.
Wow.
Nilipigwa interview huko nini KTN. So The Standard ikatoka section karibu a whole page. Hata hiyo gazeti niko sure niko nayo hapa hivi naweza itafuta niko sure. So from there manze nikaitwa back shule nibogeshe maboys niwaambie apart from masomo naweza fanyia kitu ingine bora ikibidi.
Ukaitwa back shule upige vijana morale.
Buda, kila kitu ni bidii.
Kile kitu.
Hakuna venye unaweza amka tu uchore na kesho anze kumake do. Nimeput in work, effort.
Miaka na miaka.
It's been years.
Makaratasi umenunua ukitupa nje.
Nimechora watu bure, nimechora watu wakanitoka, nimeachieve pia vitu bigi. Yeah.
Sasa Deeno venye alikuja akapata history ya Khaligraph kidogo kitu KBC kidogo kidogo kwa magazine. How did he take it?
Sasa wacha turudi back hapo tukiwa shule.
So si tumeanza kuchora chora wasee ma celeb, mi nimemeet Jones, nimerudi chuo, nimekuwa kwa celeb shule, alafu nimeacha kufikiria masomo sana. Ni mimi na kuchora.
Kuchora.
So hiyo period ya 2015 nilianza kupata clients. After Jones ampost kazi yangu nilipata 2 to 3 phone calls. "Eh, ni aje? Nataka unichore. Una charge pesa ngapi?" Sijai lipa, sijai, as in sijai charge mtu kulipwa.
Hujai charge before.
Mimi hata do Jones alinijenga kwanza ilinishtua.
Ilikuja ngapi kwani?
Msee alinijenga thao 3, niliona nitachizi.
Eh? Leo tatu ukiwa high school ni mingi.
Nikiwa high school, bro.
Tena Kayole.
Ah, ya, na niko Yole. Ah, nilikuwa na fiatu walai, si ati nini.
Ehe. Ehe. Eh.
So after chuo, after hiyo period sasa nikapata my first orders. Home pia mzee yako zile za manze rada, mbona siku hizi kuchora sana? Nikamshow mimi yenyewe naona hapa ndipo penye nita escape nayo. Juu pia kuwa brought up si ati tulikuwa na well off family. Tumeishi Kayole all my life. So mzee wangu kenye naweza mbig up nayo hakuni pressure sana. Yaani niambia, ndio unataka kudu? Wewe fanya hiyo. Ukimess up ni shauri ya, but mimi nimekuacha ufanye kile unataka kufanya.
Ni shauri yako.
So hapo pia nikaeka bidii mbaya. Yeah.
So umetoka standard, umeanza maisha yako, umeona labda kuchora inaweza lipa. So far tangu toka high school mpaka wa leo, what have you been doing?
So actually after high school I was meeting a lot of celebrities. Because nakumbuka in 2017 I met my first celebrity. It was Tekno.
Techno.
Yeah, Tekno.
Tekno moja.
Tekno Miles.
Tekno moja. Hebu tupatie experience.
Yeah. Sasa ilikuwa 10 over 10.
Eh.
10 over 10 nilikuwa najua na msanii ingizana. Kamshow, buda, niko na picha hapa. Nimecheki guest mwenye anakam this Friday ni Tekno and I already have a picture.
Wow.
So msee akaniambia hebu nione picha, nikamtumia on WhatsApp. Akacheka akasema, "This nice, you can come through." So nilikuwa very nervous, very tensed. Actually story ni ya nyuma kiasi, hata 2017, because ilikuwa my first ever appearance kwa TV. So nikaenda hapo kwa show ilikuwa hosted by Willis na Joy Muthengi before atoke.
Ndio hiyo time ikianza anza, si ndio?
Yeah. So nikafika hapo manzee, nimetense yangu yote, tunangoja tu Tekno akuje stage. So akakam, unajua hiyo time kulikuwa na crowd big 10 over 10. Nikatry tu kupita in between the crowd nifike hapo mbele kwa stage. So kufika hapo mbele, kitu nilifanya ni kumuonyesha picha. Ah, kuonyesha picha, crowd ikago crazy, wakaanza kucheer ni nini. Sasa niketu on stage. Ah, msee akachukua picha, alikuwa amevaa shades fulani za gold, lakini sasa ziko ocha. Gold plated, akanijenga. Though sikuwa najua, nilijua kitu ni mali after nimefika area.
Wasee ndo wanakuambia.
So as in mimi nilicheki amenipatia tu shades on air and I was like, ah, iko fiti, akachukua picha and that was it. So kesho yake kuangalia nini, the sunglasses zilikuwa Christian Dior.
Eh?
Kwenda kuzi Google nikapata the exact exact copy inatoka around 48K.
Ehe. What? What?
Yeah, nikabaki 48K, nikabaki na vile nimevaa hizi vitu town nikikuja ma area.
Glasses 40K. Wow. Yaani kwa masikio ulikuwa umekelea 48K bila kujua.
Yeah, nikaambia mzee, hiyo time nilikuwa nakaa mzee alikuwa ameseparate na masa, so nilikuwa tunakaa na mzee, nikamshow, wewe hebu cheki hizi vitu.
Eh. Eh. Ehe.
Hata uliko kizinua unasikia weight ya kitu ni mzito.
Ehe.
So we mzee hiyo aliretire, alimwambia ende nazo ocha, so ziko ocha.
Wa. Glasses 48K.
Yeah.
Msee anavalia.
Mzee anavaa tu anakuja kupiga show Kenya.
Alikutoa akakupea.
Ananipatia very casual yani.
Ehe. Wewe unadhani tu ni glasses za Gikomba za mtaa.
Nilijua tu, this is ordinary tu. Huyu msee ni kama alikuwa amesota ama hakuwa amejiprepare, alinipea tu kenye ako nayo.
Ehe. Ehe.
Kumbe buda huyu msee amenijenga.
I can imagine. What? So mzae venye alizishika akapeleka ushago, plants ni gani na plants kama unataka uzieke tu mahali Eh.
Hizo nazieka, maybe kuna siku nitaziuza, you never know. Hiyo ni souvenir for now.
Eh, yeah. Ehe.
Yeah, but ziko, nasema it's a souvenir.
7 years since upatiwe. Oh, souvenir.
Yeah, nimeiweka tu.
Ehe.
But kwanza nakumbuka hapo ndio saa 10 over 10, unajua ilikuwa na watu wengi sana. Sana nakumbuka on Saturday, because it was on a Friday.
Sana sana.
Saa tu buda, kila mtu anafikiria nimeomoka. Buda, tulikuwa na kwa TV umepea Tekno picha. Ulijengwa do ngapi?
Eh, wase wanadhani hivyo.
Lazima utoe form.
Wewe wase wanadhani ukipata na celeb manze umetoka na kichele.
Yeah, msaka jua, hakuna vile unaweza kuwa 10 over 10 umekutana na Tekno na ananiambia ati hakuna kitu alikupea, acha ujinga.
Eh? Ehe. Wakajua ulipatiwa glasses. Eh?
Eh, Glasses hata ilikuwa the big issue, alikuwa sema behind the scene ama hapo backstage.
Yeah, after glasses sasa walikuwa wanadhani kichele ilianguka.
Lazima tu kuna kitu lijengwa hivyo tuambie.
After Tecno umepata nani mwingine?
So after Tecno kuna Chronixx, kuna Taras, kuna Conscience, kuna TI, kuna Demarco,
List.
yani kuna list. Kenya naye the thing nimekutana na wote. Maybe the new ones ama celeb wamekam new ndio, ndio sijakutana na wengi celebrities.
Upcoming ndo bado. So au maselebu wote nani ashai kujengea siku?
We
Ukasikia tu wenyewe huyu jamaa wenyewe amenijengea tu siku.
naweza sema karibu wote. Kwanza unajua Chronixx nilimpea on stage akiperform na niliitwa na Heart the Band on stage nimpatie picha.
Uliitwa na The Band upatie Chronixx picha.
Heart the Band. Chronixx picha, to be specific, Wachira Gatama the poet. The poet ndiye alisema, "Ah, Chronixx, chill chill chill. Kuna boys wangu anaitwa Karoli na ako hapa hivi kwa crowd na mcheki." Na before aliniambia kuna zawadi yako juu. Naweza taka uchukue zawadi, Karoli kuja. Hivyo ndivyo nikapanda stage.
Na Chronixx.
Panda stage, Chronixx akachukua picha, akaangalia, akapatia manager yake ama I think kenye tu aliduni kuninua mkono. Buda, unajua sio crowd imego wild.
Wow.
Nilisimama hapo tu, tulikuwa KICC. Simama hapo tu naangalia manze, siko naamini. Hiyo feeling ilikuwa very magical. Alafu tena baadaye unakuja unaipata kwa masimu za watu, kwa social media na baki wa.
Magic yuko. Mneti, una trend saa hizo.
Kwa hivyo ili happen, haikuwa ndoto. Kwa hivyo ili happen.
Macalls zikaanza kuingia ingia tena.
Yeah, so from there nikaanza kuitwa interviews, a lot of interviews. Niliitwa Citizen 10 over 10, niliitwa One Love, my personal interview One Love. From there nikaitwa Artistic Tuesday on KTN. Nikaenda, kulikuwa na show fulani NTV on Saturdays, nimesahau jina yake but pia huko niliishia. So basically every show yenye ilikuwa na host talents ama young people who are doing their thing walikuwa na interview.
Oh, that's good, that's good. I really love the support that ulipata kutoka kwa raia, kutoka kwa media na pia kujituma. Na Deeno siku hizi ako wapi?
Deeno is doing his thing. Unaweza mcheck, anaitwa Deeno Pencils. Bado is still doing his thing.
Ni kama nimeona Del Pencil.
Yeah, ile tulikuwa chuo moja, yeah.
Yeah, ni huyo. Namjua. Wewe Del Pencil manzejo, nakutambua. Yeye si wako na mtu jamjua, nimeona art za kwake.
Ndio nimekushow we've been having a very healthy competition from high school. Yeye analishwa na art, nalishwa na art, and ukicheki msee ametoka from the ghetto na artwork yake, yani talent namlisha, usitake for granted buda.
Till now.
Hujachorwa mboka na unalipa rent na kenye hujafunzwa, juu hajaenda art school, mimi sijaenda art school. Ni kitu tumeanza kufanya from the scratch.
From scratch.
Na saizi tumekuwa professionals with what we've been doing. Na pia haijakuwa rahisi bro, kujipush.
Si rahisi. Si rahisi mzee. Si rahisi.
Yaani mapicha za nimefanya bure huku nje, ni mingi sana.
Mingi. At least upate ile network, at least utrend. Unajua unaweza trend kwa mneti na hujatrend kwa ground.
Yeah.
Ni rahisi sana.
Very true.
So hizi za bure bure zinakuwa za ku make sure umetrend kwa ground. Na sasa hizo unalala njaa na mzee ajui unalala njaa.
Msee ajui.
Kwa Kidale
Msee anajua kisha pia kwa mbulu ni hivyo. Yaani we tushakuona kwa TV ya bro, shatoka kwa block.
huko tumekuwa na Chronixx huko na pesa, tumekuwa na Salasi huko na pesa.
By the way, that's the thing ilifanyanga nikatoka Kayole. Kwa sasa unatembea TV kidogo. Ah, niaje bro, mimi unajua hata sijakula lunch. Wewe pia hujakula hata breakfast.
Hata sapa. Sapa hata labda ulinama lunch.
Bana, wewe fanya aje, toa form. Wewe tumekuona kwa TV. Wewe siku hizi ni msanii, wewe umeomoka. Msee ukijaribu kumuelezea elewi.
Hazishikanisha.
Haelewi kabisa.
Hawashikanishangi. Na ni ushangaa mbona hao wasee washikanishangi na wanajua si lazima interview yote ukienda lazima ati upigwe do.
Si yote.
Si yote.
Do jitafutie buda.
So now what are you up to? Naona umewekelea kazi.
Sa right now na work na
So hii mwaka umeplan aje? Hey.
mzee hii mwaka. Mwaka ni kuwachora tu zaidi.
Huyu ni nani?
Huyu ni Mr. Right M Right wa Brooklyn Boys 58. So hii picha ndio na work on. Very very soon na drop hapo hivyo. Tukutana na M Right tujue atasemaje.
Hii ushakulia maganji ya AJ ama nani? Ni AJ ama ni?
Huyu ni M Right, Mr. Right.
Oh, Mr. Right, Mr.
Yeah.
Right. Wengi ni kama wajui Mr. Right. Ndio simjui. But AJ.
M Right anajulikana.
But wote ni wakali.
Wote ni wadope.
So hii alikureachaje?
Hii kuna time nimepelekea Silverstone picha hapo Big Beats. So nikapata AJ hapo, nikapata M Right, nikapata Diana Codes. So ile picha nilikuwa nimepeleka hapo hivyo, manzi ilikuwa imewabamba.
Ulikuwa umepeleka picha nani?
Picha ya Silverstone. Silverstone huyu mwenye amefanya ngoma na Cartel juzi. Kwa sisi na Cartel. Khaligraph. Yeah. But pia shaikuwa kwa Khali Cartel, Khali Cartel 3. Yeah.
Silverstone ni demo ama ni boy?
Ni dem.
Yeah, so venye walichekia picha ya Silverstone iliwabamba sana. So Codes hapo aka place order, akasema anadai kuchorwa. Emright naye akanitumia picha IG. Akaniuliza kama yeah.
Codes akasema anataka kuchora. So, umemchora hadi Codes.
So picha ya Codes niko nao by the way.
Okay, tunaweza iona.
Yeah, unaweza check ya Codes ndio hii.
We.
Kwanza unacheki vile imechafuka chafuka hivi.
Nini, what happened?
Juzi juzi kwanza usikie maji imeingia hapa proper.
What?
Kuna mvua imenyesha drainage zika block. Unacheki vile hakuna mapicha kwa ukuta.
Kijana anasema kulinyesha.
Nakwambia kulinyesha jo nili alafu hiyo siku sasa sikuwa area. So nilikuja kesho yake asubuhi.
Oh my.
Mvua ilinifungia place nilikuwa. Nakwambia niliingia hapa nikachoka.
Maji ilikuwa imeingia mtaa.
Maji ilikuwa imefanya ile kitu usikii.
Eh? Eh? So what ulifanyaje sasa?
So manze nakwambia kwanza iliharibu mapicha kibao.
What?
Iliharibu mapicha kibao. At least hii kuchapa hii bado naweza rectify, but kuna picha ziliharibika beyond hadi nilishazitupa.
Zingine ulitoka ukazitupa.
So nilitupa juu saa ilikuwa ishachoma. Kuna ingine hapa ya Cartel pia ilikunywa maji.
Hebu kwanza tuchapie story ya maji iliingia. Kwani mvua ilikuwa inakaje?
Sa hiyo siku mvua ilinyesha mob sana. So hiyo mvua kunyesha, drainage hapo ije ka block, unajua kaa ground floor. So hiyo drainage ku block karibu maneno. Mvua maji kaja nje, kuja nje sasa ikaanza kuingia hapa. Wewe nakwambia hadi carpet manze, carpet bado sijarudisha, carpet haijarecover.
Mapicha zikapanda. Hauna mtu wa
Labda nitafute watu wa cleaners wakuja wachangamke.
kuna mama hivi labda
Mama yuko.
bwana
Bado wakati haijafika buda.
time ndo bado.
Time ndio bado.
Hali sio hali, si ndio?
Hali sio hali.
Diana Codes anaitangwa ule demu waku.
Nakwambiaga anaitwa Diana Codes, alafu manze Codes ashike simu zangu manze, picha ishaisha.
Ai, ati Codes ashiki simu tena.
Codes nampigia tenje, sijui kama ni kushikana ama ni kulenga, but picha iliisha. Na tulikuwa tunaongea tu fiti before picha ishe, so sijui rada ni gani Codes. Nishtue nikuletee picha.
Anapasa watu wa kichele. Pesa ililipa.
Bana, picha
Nini hiyo ngoma ilikuwa inaitwaje?
set it bana.
Set It ililipa nani? Eh?
Nipige hapo framing moja safi after nimepiga repair.
Si ndio?
Alafu nikutumie picha uniambie tunakutana wapi bana.
Hizi ma nini, ma frames who inspires you?
Yeah, hizo frames manze.
Nani huku inspire?
Si African theme.
Culture yetu.
Unajua like culture yetu, cause unapata hizi frames zingine za plastic, zangu ni mbao.
Zako ni mbao.
Yeah. Kitu natural, juu mimi nachora, si ati na print picha. Sasa kuprint tunaekanga kwa frames za plastic.
Za planyo. That's not art.
Yeah. Yes, yeah.
That's not African. Si ndio? Manganya.
Nganya manze ni opposite before irudi riko ipigwe upishi. So na plan kuweka hiyo opposite mpya, hii ni ya tene.
Hii ni ya tena.
Bana.
Ile ni ile emba.
Basically hiyo ni ya umo pia.
Hii ya umo. Hii si moja inaitwa ni Matrix ama Matrix.
By the way, si Matrix, mfano Matrix.
So umesema Diana Codes ashiki simu.
Manze kwanza shiki tenje.
Sasa mbona Codes ashiki simu?
WhatsApp pia bongi.
Wewe mbona Codes ashiki simu? Kijana anakupigia art hapa safi.
Bana.
Mbona ushiki simu Codes?
Mbona.
Tunakwambia shika simu ya msanii. Shika simu ya upcoming msanii. Wacha kutesa kijana. Kijana anajitafutia. Shika simu, ona venye art ime come through. Just have a look. Have a look, have a look. Diana Codes, have a look. Ona venye hii nini picha imetokea hivi sasa. Venye unakuanga tu mimi inamesha tu hapo hivyo. Na mdomo ile kitu inakuanga hapa yako ya black. So shika simu ya msanii, Karoli analia hajalipa rent. Wazazi nyumbani wanataka kitu, si ndio?
Bana.
Napenda, it's a very nice art as you can see. Sasa pale vijana wanajituma, vijana wako na art. Na ukisha discover who you are, wewe ni nani? Wewe ukisha discover wewe ni nani, make sure unapiga shughuli. Karoli Arts. Shughuli safi. Sasa kitu yenye imebaki sasa ni Afande Deeno, na Afande Deeno inaenda ku come through. Sasa hii tu. Ndio. Ya AJ nayo inafika wapi?
So hii picha ya Emright.
Oh, M right.
Yeah, hii
Mimi niko tu kwa AJ.
yeah.
Apologies Mr. M right. We mean no harm, si ndio?
He'll get it right next time.
Tunawatambua. Yeah, I'll get it right next time, Mr. Right. Yeah, huh?
Yeah, so hii ni By tomorrow itakuwa imeisha.
Itakuwa imeisha.
Yani ni mtumie nisikie vile atasema. But itakuwa masterpiece, you can tell from penye imefika hata.
So sahii bado umebakisha nini na nini? Wacha tuoneshe ma clients wetu ndio msee akileta kazi. Hapa hatubahatishi kazi. Sasa umebakisha nini na nini?
So hii face bado iko na kazi mob sana, cause lazima ifanane hivi, unacheki venye inakaa, hizo details zote lazima the face ikuwe hiyo design.
Lazima kaa hivyo.
Lazima akae hivyo.
We.
Alafu bado hii kofia pia iko na kazi mob, hii dark kucapture hiyo contrast, bado it still has a lot of work.
Yeah.
Yeah, but ni kitu ikiisha it will be worth the time kabisa.
Itatokea. Yo, Mr. Right. Yes, I'm getting you right. Mr. Right, I'm getting you right. I'm right here with my G, Karoli the Art.
Karoli Arts.
Oh, Karoli Arts. Mr.
Yeah.
Right, do what's right for us. Shughuli ikiisha, usikose kushika simu kama Dyana Cods. Dyana Cods shika simu za kijana, shika simu za huyu kijana, Mr. Right, art na kam. Inasemekana bado haijaisha. Just have a look. Just have a look. Uko na bahati umeiona mapema. Inafanya ni si kila mtu anakuonyesha mapema. Ndio. So kijana bado ako in the process
Walai tena. Creating.
ya creating. This is a masterpiece. This is art. This is art. This is talent. This is pure nature.
Thank you.
You can see it. Jana huko nachora huko. Umesema ulizaliwa Kayole.
Bana, mimi ni mtu wa Kayole, nimegrow Kayole.
Kayole wapi?
Kayole hapo Nyando. Pia nimekaa kwa Dio. Kayole all round.
Ndo wazee walikuwa wanaishi.
Bana.
Huko ndo umetembea.
Raima ilikuwa hapo Imara. Alafu nikaenda hapo Mwangaza Seko. Sasa hizi niko hapa. Nimejificha huku Tasia.
Apart from Deeno, ni best yako mwingine mgani una
Mabeshte wako bado.
wa shule? Wale wa shule sasa wenye, hebu wataje kwanza wale mabest wa shule mlikuwa mnagrow nao shule.
Chuo. Manze kuna boy wangu anaitwa Brayo, tulikuwa tuna rap naye huko chuo.
Apart from Deeno, nani wengine na miss?
Apart from Deeno mamuri wa chuo, kuna Brayo manze, Brayo ni rapper chuo.
Umerap pia kwa shule.
Manze nikiwa chuo usanii tulikuwa tunaifanya sana. Tulikuwa tuna rap sana huyo boys. Sasa hivi anapiga piga mboka yake safi. Kuna boys mgani? Unajua tumepoteleana.
Kweli kweli wasema.
Alafu pia kuna sasa bado tuko in touch. Kama hata tuonani tuko tunaongea.
How rarely ama how often do you talk with Deeno?
We don't talk that much. Jana it's like time tu patana nikienda Kayole once in a while.
Mu patana patana.
But it's like time has not passed. Ni kama nilikuwa naye jana. The conversation still goes on.
Sure.
Yeah.
Unaweza mwambia nini? Mwana Deeno.
Deeno Buda, piga mboka venye inafaa. Yaani hivyo venye unapiga mboka bro.
Aendelee kujituma.
Penda. Hivyo tu anajituma boys ameekelea shughuli. Ekelea shughuli hiyo design.
Hebu tuambie relationship yako na your grandma.
By the way, my grandma nilimchoranga back then, akabambika ambaye I think I'm one of her favorite grandkids.
Yeah.
So wazee grandma wangu anaitwa Mariam Baraza.
Msalimie na kilugha, msalimie na kilugha.
Sasa shida mimi ni mtu wa Nairobi. Joki ya mtu wa Nairobi lugha unasahau.
Mavijana wajui lugha ya kwao.
Bwana, hivyo ndivyo tunapoteza ukabila bro.
Ai, makosa. Makosa maneno mwana wa ni mwana onde so nena nikikisi kana nikitao. Wewe mkisema mluya.
Mi ni Mjaka.
Aone mjaka omera.
To Dholuo ang'eyo.
Ikia dholuo bwana. Ah, ikia dholuo mane.
Dholuo ang'eyo nikech an ja Migori, ja Awendo kanyo. Koro kidwa dholuo, ing'e dholuo.
Ah, Migori kanye. Ang'eyo dholuo matin.
Koro ang'eyo Gem.
Ani ja game, ing'eyo game. Game ka game akala.
Koro an ja Awendo.
Jawendo.
An ja Awendo.
Ani ilikuwa inaitwaje? Wacha ja, kuna hii ingine Wajaluo wanasemanga. Wood. Ani wood.
In wuod ng'a?
Game.
In wuod Gem.
Ah, aluongi an Odhiambo.
You know Odhiambo.
An Odhiambo. Nimekaa na Wajaluo by the way. Ni watu kama ujawasukuma sukuma ni wasee wafiti by the way sana.
Mbaya. Kenye imefanya siwezi gotea shosh na Kilugha, kwa shosh naongelea ni side ya mam, ni Mluya sasa.
Oh, ni Mluya.
So my Luya shosh sijui Kiluya na naisikia tu kwa umbali.
Ehe. Au hujui Kiluya. Oh, siku nimeshikanisha.
Yeah.
Tunakuja kumalizia show, sijui nani mwingine anataka ku big up tukimalizia.
Mi na big up tu maboys wangu hapa in the hood.
Kianza na kina Domi, akina Neto, tuko na Mori wangu Junior. Manze, the whole crew, tuko wengi na small circle. So big up kina Dan hapo manze, it's good. Yeah.
Wale wasanii wame make it in industry na wataki kusupport ma upcoming artist, unaweza waambiaje?
Manze, kama msanii ali make it, kasi ya kupewa, inafaa juu hii struggle ni real na inafaa yenyewe I bring it back to the community. The much you can do ni kusupport msee unachikia amejituma. Juu unajua talent bila kujituma pia it's useless. So ukiwa pale juu unachiki kuna boys anapiga shughuli na uko capable kumsaidia, ah buda, why not? We chip in where you can na uone wasee wakigrow, because that's how people grow. Yeah.
What is your favorite food?
Buda, mimi kuwa mjaka, unajua tu
Chakula gani?
ugali samaki hapo we.
Kuo ni grech.
Kuon gi rech omera bwana, kel gino sani bwana.
Sana naonge pesa bwana, ningekuwa na pesa tungesababisha. Namba ni ile ile, unaweza tuma pesa hapo tukule na Karoli Arts, ndio? What's your favorite color?
Ah, black. Black.
Kabila gani huwezi date?
Kalenda.
Kalenda ni wagani? Wakalema.
Ah, so unajua date ni kalenda, so
Ah, no mare. Bazenga amesema yeye date hezi date. Ai, kabila hizi date ni kalenda peke yake.
date ni kalenda pekee.
Unatambua madhi ama unatambua mzai?
Na watambua wote cause wote wamechip in to being who I am today. Bila mzae singekuwa venye niko, bila masa singekuwa venye niko. So wote wameput in effort venye wanaweza and I'm here because of them. So big up to my mom, I love you so much. Big up to my dad, nakutambua mbaya, and the whole farm wenye wameni mind na wa mind back.
Your best class teacher back in primary?
In primary Rema kuna mode fulani wa English anaitwanga Mrs. Mitich. I think yeye ndiye alikuwa ananipush to be good at what I am in English. Alafu yeye ndiye pia time nilishikwa juu ya kuchora chora.
Alikutetea.
Yeye ndiye alinitetea nikapewa kazi ya kuchoranga machats. Unajua nilikuwa nimepewa insha fulani buda, na Kiswahili bwana.
Ilikuwa mbaya, unajua mera Uswayo si lugha yetu.
Sasa niliandika tu the first paragraph, ideas ikaisha, nika turn hiyo page, nikaanza kuchora.
Eh? Karatasi ya mtihani.
Juu saa kwanza usikisa the funny thing is mazee, mi sikuwa a very fast writer.
Hii talent ya kitambo hii walai.
Sasa nilikuwa nichiki 40 minutes is just too little time ya kuandika a paragraph, sijui a page and a half. 40 minutes ni kidogo sana.
By the way, wa kuchora uandika pole pole.
So mazee, kuandika hivyo haraka hiyo time sasa ilikuwa inanilemeanga kuandika tu kitu ya kwanza, na pia ilikuwa blank. Ni hizi insha sijui maliza na so and so ama sijui anza na so and so, that's all I remember. So mi kuandika tu hivi kwa blank, pendo hiyo paper. Think sijui nilichoranga kuku ama sijui nilichora nini, but nilichora tu some weird animal hapo, but nikeka details.
Na ikatokea fiti.
Sa mimi nasikia nimetoa tu staff room, na alafu unajua kitu staff room time za mtihani unajua ni kunguri.
Kugenje. Hizo umepatikana ukiiba ama sijui nini.
Sasa nimefika staff room hapo, nimeingizia yangu yote. Mamodeka wote wako hapo, juu ilikuwa time ya break, yani wanakunywa tu chai. What's wrong? Ndio huyo kijana. Huyu ni yeye, ndo huyu.
Lala chini.
Hata before lala chini unajua bado niko confused.
Ehe.
Ndo huyu amefanya nini?
Ehe.
Sasa ikasikia ati, wewe ndio umechora hii. Sasa ndio naonyesha paper, ni mimi. Yani, you know this student is very bright kulingana venye ameanza hii insha yake. But mchezo ndio mingi. Mchezo ndio mingi.
We.
Angemaliza insha hata maybe angepata 30. But mchezo ndio mingi. Sasa this other teacher akasema but yenyewe pia Kenya amechora pia si mbaya, at least you see something.
Amechora kitu kali.
So kumbe shule huko na shida mtu mwenye atawachorea chart accurate, hizi ma diagrams ma Africa manini. Sasa ikabaki kama punishment, wewe kwanza chora hizi tano leta kesho.
Ehe. We. Ukapata morale lakini ni punishment.
Mimi sasa wewe jua nilikuwa nafika hivi mtaa, sijai kuwa dedicated hivyo hiyo design, hata homework sikuwa nafanya hivyo. Buda nilifika tu hivi nikaekelea hizo manila paper. Sijui ilikuwa kuchora Kenya, Africa, parts za flowers, sijui heart, sijui nini. Buda nilikuwa nachangamkia mbaya.
Ulipiganisha
Nilipiga hivyo na alafu hiyo ilikuwa around class 7 sasa.
class 7 hapo sasa.
So 7 8 ndio sasa nikaingia high school.
High school best teacher alikuwa nani?
Tulianza kama maadui mbaya sana.
Na huyo sasa.
Na huyo sasa wa high school alikuwa anaitwa Mr. Mulala. Yeye muda wa kema mzee wetu tumevurugana.
Huyo mode ndiye alikuwa against kuchora yangu mbaya mbaya.
Eh?
But yeye alinipatia kazi. Kichwa mbaya. So mode kuna siku fulani came, nimefail. Akapo ati anipige viboko fulani to pass mark. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi nikamsimamia. Lala chini namwangalia tu. Lala chini nampimia. Enda piga magoti kwa staff room. Nilienda home.
Ui, enda piga magoti staff room, weke jani.
Mimi niliishia tu mtaa. Juu sasa unajua niko day school. Mimi niliishia tu mtaa nikarudi. Kesho bring your parents, kukutana tu hivyo, mimi nilirudi tu class at the long run. Yeah.
Story kesho.
So baadaye after kutoka chuo, sasa kukua pia kwa gazeti, yeye ndiye alikuwa msee wa kwanza kupeleka hiyo gazeti shule.
Eh? Eh?
So unakumbuka ule kijana fulani mwenyewe alikuwa sijui anasumbua sumbua hapa ati sijui kuchora sijui nini. Imagine manze. Ndo huyu.
Ndio huyo. Eh.
So manze akanipatia ngadi kazi ya kuchora ma orders mbili tatu. So respect for the guy. Yeah.
Unamtambua sana. Unamtambua sana. That was Bonga na Afande Deeno, na nakwambia ni aje kama story hujapata kwa Afande Deeno bado hujaipa, tutaingia mtaa, tutaingia kila mahali tu wapigie stories zenye zinafaa. Leo tulikuwa na nani? Karoli.
Karoli Arts.
Watakupata wapi? Instagram ni nini nini?
Instagram it's at Karoli Arts, in Karoli underscore arts. Facebook Karoli Arts, TikTok at Karoli Arts. Yani Karoli Arts all around. Hata ex.
Kila mahali.
No, even my ex tweets about me.
Your ex, it's very funny. Hata ukimpata kwa ex wake bado ni Karoli, yani ako kila mahali. Na current
Current situation ama current area.
unapatikana wapi? Current bado unapatikana kama anakupata kama Karoli Arts.
Yeah.
Current. Thank you so much.